Kwa hiyo poleni, wakati mwingine mnaweza kupata hapa na pale misukosuko kwa kuniita mimi, lakini niko tayari, niko hapa. Yes.
Bana, sawa. Karibu sana Heche. Bana, unajua kuna watu wanasema Heche ni mtu ambaye hashauriki na akikomalia jambo lake amelikomalia. Yaani ni mtu ambaye anasimamia jambo lake tu, huwezi kumshauri, huwezi kumtoa kwenye mstari, si mtu wa kukaa mezani na kuzungumza. Unadhani kwa nini kuna watu wanakuhisi wewe kwenye picha hiyo?
Ni haki yao. Mimi nimesoma psychology ya binadamu. Binadamu anaruhusi ana sura tatu. The way people see you. Kuna jinsi watu wanavyokuona, na kuna jinsi ulivyo, na kuna wewe unavyojiona. Kwa hiyo watu wana haki, na mimi naunga mkono kabisa demokrasia ya watu kuniona wanavyoniona au uliowataja, lakini kwa sababu sio wote wanaoniona hivyo. Au wanaoniona hivyo wana haki kabisa ya kuniona hivyo, kwa sababu na watakuwa wanajenga hoja zao. Lakini mimi ni mtu ambaye ni kweli na msimamo kwenye mambo ambayo yanafahamika. Yaani huwezi kuniambia rangi nyeusi hii ninayoiona kwamba ni nyeupe nikakubali. Hilo nitakataa mpaka mwisho wa maisha yangu. Kama ni nyeupe umejenga hoja na ninaona ni nyeupe, nitakuunga mkono kwamba ni nyeupe. Na mara kadhaa nimefanya hivyo. Mara nyingi tu nimeunga mkono vitu vya kweli, lakini mambo ya uongo siungi mkono na siyakubali.
Sawa. Sawa. Kwa kifupi sana nikikuuliza hali ya Chadema sasa hivi ipoje, utaniambieje?
Kuna hali ya Chadema kwa maana nyingi. Kwa maana ya kukubalika na kuungwa mkono na wananchi, top notch. Yani hatujawa hivi kwa muda mrefu sana. Tunaungwa mkono kuliko kipindi kingine chochote. Yani kwa maana ya nguvu tulizonazo ni kubwa mno, na watu wanaendelea kutuunga mkono kwa sababu we are the only hope. Sisi ni tumaini pekee la kisiasa la nchi, na actually ndio chama pekee cha kisiasa. Nikisema chama cha kisiasa, kiacha
Unamaanisha chama cha upinzani ama chama cha kisiasa?
chama cha kisiasa. CCM is not a political party. Ni dola iliyojiembed kwenye jina linaloitwa CCM, na naweza kuelaborate na evidence. Vyama vingine vyote hivi vinavyoitwa vyama, majority ni vyama vya mfukoni, ni watu wawili watatu wako protected na msajili. Kwa chama pekee cha kisiasa ambacho ni complete institution, kina vikao, kina organization, kina watu kila kijiji na kitongoji, na kinafanya siasa ni Chadema.
Unasema kwamba majority. Kwa hiyo nchi hii unataka kusema chama pekee ni Chadema?
Yes, that's evident. It's true.
Msajili lakini ana vyama 19 amevisajili kwa usajili wa kudumu.
Yes, anaweza kuwa hata na 100, lakini they are not political parties, sio vyama vya kisiasa. Chama cha kisiasa ni watu na ni organization, ni structure. Kwamba ukienda Tarime sasa hivi kitongoji kinaitwa Kuisarara, utakuta mtu wa Chadema. Ukienda na Mtumbo ukachagua kitongoji fulani utakuta mtu wa Chadema. Ukienda Pemba utakuta mtu wa Chadema na organization ya kichama. Ukienda Kigoma, ukaenda Kibondo, ukachagua kitongoji chochote utakuta organization ya chama, uongozi wa kikata, wa wilaya na jimbo na mkoa, utakuta kila sehemu ya nchi.
Lakini naamini kuna vyama vingine navyo vina watu na vina mashina, vina mpaka ofisi kwenye maeneo hayo unayoyataja. Kwa hiyo kusema kwamba nyinyi ndio chama
Ni vingapi kwenye nchi?
kusema
Nimesema kwa mfano CCM ambayo inapaswa kuwa hivyo sio chama cha kisiasa. Ni chama ambacho hata ukiwauliza wao wenyewe hata chaguzi zao za ndani zimesimamiwa na mifumo ya kidora. For the first time hata watu waliokuwa wanalipa posho kwenye vikao vyao ni watu wa serikali. CCM ni chama cha sio chama cha ni dola imejipa jina na rangi, wanajiita CCM.
Sawa sawa. Hivi karibuni ni kama mlisitishiwa shughuli zenu za kichama kwa sababu ya kesi iliyokuwa ikiendelea mahakamani. Kitendo cha kuwapo kwa kesi ile kuliwaimarisha, kuliwadhoofisha?
Both. Watu wameona kwamba tulikuwa tunaonewa. Kwa kawaida watu wanapoona watu wanaonewa wana sympathize na watu. Kwa hiyo watu wengi zaidi wametuunga mkono kwa sababu ya kuona maonevu tuliofanyiwa. Kwa sababu kuna jambo muhimu sana ambalo watu wanapaswa kujua. Tarehe 9 mwezi wa 4 ndio siku ambayo mwenyekiti wetu wa chama alikamatwa kule Songea, akasafirishwa zaidi ya kilomita 1000 na kitu, akaja kufunguliwa kesi ya uhaini. Tarehe 9 mwezi wa 4 hiyo hiyo Said Issa Mohamed alifungua kesi ya kinachoitwa mgawanyo wa mali, kuzuia chama kufanya shughuli zake kwa siku 300 karibia na 9. Na kuna confession ya mama Anna Kom, ameeleza kwamba watu walienda nyumbani kwake akiwemo Sisti Nyahoza ambaye ni msajili msaidizi na mtu anaitwa Salehe Bohora, ndio walienda kumshawishi kufungua kesi. Na tumesema hivi mara kadhaa, hujawahi kusikia msajili msaidizi amekanusha hiyo taarifa, kwa sababu ni confession ya marehemu Mama Komu ambaye alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa na kesi hiyo. Tarehe hiyo hiyo ofisi ya msajili iliandika kutokutambua
Lakini tukubaliane kwamba kushawishi kufungua kesi kama kuna mtu anaona kuna jambo aliko sawa, si jambo baya.
na kulipia na kufanya nini. Ofisi ya msajili ikifanya hivyo ina conflict of interest.
Pengine 60 alienda,
Sizungumzii Sisti in a personal capacity.
unazungumzia ofisi.
Nazungumzia Sisti ofisi ya msajili msaidizi.
Kwa hiyo unataka kutuambia ofisi ya msajili ndio imeshawishi wakina Issa pamoja na Mama Komu kufungua kesi
Yes, kwa mujibu wa Mama Komu mwenyewe ambaye Sisti Nyahoza alienda nyumbani kwake na mambo mengine ambayo ofisi hiyo imetufanyia ikiwemo kudai kwamba haitambui katibu mkuu wa chama chetu, manaibu katibu wakuu, wajumbe wa kamati kuu walioteuliwa na mwenyekiti, ambao ni kwenye uchaguzi ambao ni the most transparent election hiyo kwa historia ya nchi hii. Hakuna uchaguzi umefanyika kwa uwazi na kufuatiliwa na Watanzania na kuwa covered kama uchaguzi wa Chadema wa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka jana.
jana?
Kwa baadaye msajili alisema hatambui wale viongozi kwamba hawakuteuliwa kwa mujibu wa katiba, ambao Watanzania wote waliona. Kwa hiyo hii yote inatuambia kwamba kulikuwa na watu nyuma na Watanzania wameliona hilo. Kwa upande mmoja wakasympathize na sisi, ikatuimarisha, lakini kwa upande mwingine ikatudhoofisha sana, kuzuia kufanya kazi za kisiasa hasa kwenye mwaka wa uchaguzi, kuzuiliwa kutumia gharama yoyote ya chama chetu kuendelea kujiimarisha, mali za chama kupotea, kuharibika, majengo kuharibika, watu kupigwa. Unakumbuka wakina mama walipoenda kwenye siku ya wanawake kule mkoani Mara kwa kisingizio kwamba kuna zuio, walipigwa wakaumizwa. Mpaka sasa hivi katibu mkuu wa wanawake Pamela Masai anaumwa sana kwa sababu ya damage aliyopata kutokana na kipigo alichopata kule mkoa wa Mara na kumwagiwa upupu.
Sasa
Kwa kuna pande mbili kwenye hili jambo, lakini kwa kiwango kikubwa limeumiza chama chetu sana.
kwa hayo yote unayosema, unadhani sababu ama nia ni nini juu ya Chadema?
Kuidhoofisha Chadema, kuiua Chadema, kuifuta Chadema, kwa sababu watu walikubali mfumo wa vyama vingi kuingia nchini wakati hawako tayari kushiriki mfumo wa vyama vingi.
Kwa nini idhoofishwe?
Wanataka kufanya controlled politics. Wao wana control vyama vya upinzani, wawape wabunge wangapi, wafanye nini, na wamefanya hiyo michezo. And we said, tulisema tulipoingia madarakani, not this time ambayo mwenyekiti ni Tundu Lissu na makamu mwenyekiti ni mimi na viongozi wengine tuliochaguliwa. We cannot agree controlled politics. Tunataka tushindane kwa haki. Tukipata zero ambayo ni ya haki, tutasema tumepata zero kwa sababu Watanzania hawajatuelewa. Tukipata viti viwili, tupewe viti viwili. Tukipata 10 ni haki yetu. Tukishinda nchi tutangazwe kwamba tumeshinda. Ndio tunachotaka kufanya. Kwa hiyo watu waliruhusu mfumo wa vyama vingi, hawako tayari kwa ushindani wa kimfumo wa vyama vingi, ndio maana hayo yote yanatokea.
Sawa, mwenyekiti wenu yupo ndani kwa takriban siku 427 hivi. Haiathiri kwa namna yoyote kuendesha shughuli za chama?
Inaathiri sehemu kubwa sana, kwa sababu ndio aliyechaguliwa.
Kivipi?
Sisi wengine wote ni wasaidizi wake. Yeye ndio kiongozi anayepaswa kutoa dira, kutoa mwelekeo na maono yake aliyowaahidi watu wajumbe wa mkutano mkuu na Watanzania.
Yeye ndo anapaswa kushikilia hiyo dira na kutuelekeza. Kwa hiyo moja, inamwathiri yeye person as a person. Tukikumbuka kwamba Lissu alishambuliwa kwa risasi mwaka 2017 na tangu hapo amekuwa akihudhuria kliniki na kupata matibabu advanced treatment, matibabu ya hali ya juu nje ya nchi. Sasa kwa siku hizo zote karibia alikuwa anahudhuria kliniki kila baada ya miezi 3 mpaka miezi 6, hajahudhuria kliniki 5. Kwa hiyo kiafya anazidi kuathirika, lakini pia gerezani sio sehemu nzuri, huwezi kumweka mtu ndani bila sababu yoyote, na tunasema kwa makusudi bila sababu, kwa sababu kesi ile ni ya uongo, tumesema tena na tena. Inamwathiri yeye, inaathiri afya yake, inaathiri chama chetu, inaathiri demokrasia yetu, inatisha watu, inachafua nchi ndani ya nchi, inachafua nchi nje ya nchi, na vile vile inaathari kwamba chochote kikimkuta akiwa kwenye mikono ya serikali tunaweza kuruzi nchi kwa mzaha mzaha hivi.
Sawa sawa. Lakini kuna wanachama ambao wanatamani pengine kufanyike mabadiliko ya nafasi ya mwenyekiti, mfanye uchaguzi, kuwe kuna mbadala wa Lissu. Kwa nini imekuwa ngumu kwenye hilo? Kwa sababu Lissu ana kesi, hawezi kuendesha shughuli za kichama. Kwa nini msifanye mbadala wa kumtafuta mwenyekiti mwingine?
Hiyo sijai kuisikia, hiyo ni ya kwako umeibua.
Kuna wanachama wanasema hivyo.
Wanachama wote wa chama chetu na Watanzania actually, sio wanachama, wanaunga mkono Lissu na wanaunga mkono misimamo yake, na sisi viongozi wenzake tunaunga mkono na tunasimamia ambayo angeyasimamia. Actually hao watakuwa wenda wazimu. Hatuna wanachama wa aina hiyo, kwa sababu Nelson Mandela amekaa magereza kwa miaka 27 akiwa kiongozi wa ANC na hakuna hata siku moja kumetokea na kitu cha kuonesha kwamba watu hawakumwamini. We trust Lissu kuliko mtu yoyote kwenye nchi. Actually he is the most trusted politician nchi hii. Ndio mtu anayeaminika kuliko mwanasiasa mwingine yeyote kwenye nchi popote, across the board, ikiwemo CCM na CHADEMA. Kwa hiyo hatujai kulisikia. Kama kuna mtu ana ubavu wa kushindana naye, uchaguzi wetu ni 2029, ajiandae, na sisi ni watu tutaendesha uchaguzi wa uwazi kama ule tulioendesha.
Sawa sawa.
Aweke karata yake 2029, asubiri miaka 5 alafu aje aweke karata uone.
Sawa. Sawa. Kabla ya Arnold, mmekuwa hivi karibuni mkiendesha kampeni za kumtoa Lissu.
Yes.
Mtamtoa kwa njia gani?
Kampeni za kumtoa Lissu ni kupush kwanza kesi iendeshwe kwa haraka, kwa sababu kama sio delay hizi zinazofanya, na natumia delay kwa sababu kumekatwa rufaa na serikali ya hoja ambazo kisheria zinaitwa interlocutory, ni orders ambazo hatukufikiri kwamba zingepaswa kukatiwa rufaa kwenda mahakama ya rufani, lakini tangu mwezi wa pili kesi imesimamishwa. Hii yote inaonyesha ni delay ya kuendelea kumshikilia Lissu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tumetaka actually shauri lake liendeshwe kwa spidi, kwa sababu ndio shauri pekee namba moja kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, liko kwenye katiba. Hakuna mashtaka yoyote ya kijinai na ya kimadai ambayo yako kwenye katiba isipokuwa shtaka la treason peke yake ndio limeapia kwenye katiba yetu.
Sawa sawa.
Kwa kama kuna mashtaka mengine yoyote kwenye nchi hii yalipaswa kusimamishwa ili hili shauri liendelee, hata kama kungekuwa na resource kidogo, kwa sababu unapozungumzia treason ni mtu anajaribu kufanya treason against ndio maana wanasema jamhuri. Jamhuri ni kina nani? Ni sisi, against sisi wote. Kwa Watanzania wanataka ili shauri lifike mwisho, waone huyu mtu aliyekuwa anataka kufanya huo uhaini alikuwa anafanya uhaini gani dhidi yao.
Sawa. Swali langu Heche ni kwamba mtamtoaje Lissu?
Hilo moja, ngoja nimalize. Ndio naenda hapo. Cha kwanza tunataka ili shauri liende liishe, Lissu awe free. Cha pili ni kuambia ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kwamba hili shauri ni la uongo, ni shauri la kubumba, release him. Kwa hiyo we are doing that campaign.
Sawa.
Campaign ambayo tunafanya ndani ya nchi na nje ya nchi, kama ilivyofanyika kwa Nelson Mandela mpaka alipokuja kuwa released.
Sawa.
So we will put pressure ya aina yoyote ya kuhakikisha Tundu Lissu yuko free, kwa haki kufatwa na yeye kuwa free mtaani.
Sawa. Lakini Heche, ni kama mnaonekana mnataka kushurutisha mahakama na vyombo vingine, na nyinyi ni waamini wa sheria na kulinda katiba, kwamba vyombo havitakiwi kuingiliwa. Kwa nini mnataka kushurutisha mahakama?
Tunaposema watu wasidelay, hatushurutishi, tunasema ukweli kwamba hii ndio kesi pekee ambayo imeapia kwenye katiba ya nchi yetu, inapaswa kuendeshwa na spidi kubwa. Ni mwaka mzima na miezi kama ulivyozungumza, hii kesi ilipaswa kuwa imeisha.
Sawa.
Kwa zama hizi za kidigitali, Kesi zote za treason zilizoendeshwa hata zama hizo ambazo zilikuwa na washtakiwa zaidi ya 10, 10 na ngapi, na wengine walitafutwa nje ya nchi, hazikuchukua muda mrefu kama hii ya Lissu. Kwa hiyo this is deliberate kwamba kwanza labda kama mnasahau, Lissu amekamatwa mwezi wa 4, imechukua miezi 4 mpaka 5 kesi inasuguliwa pale, haijaanza kusomwa pale mahakama ya Kisutu.
Sawa.
Kwa tusisahau hivyo, hiyo ni delay ambayo tulikuwa tunaiona tangu mahakama ya Kisutu. Kesi imeenda mahakama ya rufani, I mean mahakama kuu, imesikilizwa. Kuna siku watu wa serikali wanakuja wanasema hawana shahidi na wanajua kabisa hii kesi imepangwa kwa session. Baadaye tumeenda mashahidi wameshughulikiwa pale, wameapili tangu mwezi wa pili mpaka sasa. Kwa hiyo tunaona ni delay ya makusudi ya kufanya kesi hii isiendelee ili Lissu aendelee kuumia. Ndio maana tunasema tunaitaka mahakama na tunaiomba iharakishe kesi hii ishe.
Lakini sawa, lakini Heche, inaonekana hii kesi ya Lissu mmeichukua kama kesi ya chama, na wakati ni kesi inayomhusu mtu binafsi. Yaani nguvu mnaitumia, mnatumia mpaka rasilimali za chama kwenye kesi inayomhusu mtu binafsi na si kesi ya chama.
Ni kesi inayohusu mwenyekiti wa chama chetu. Ni kesi ambayo imefunguliwa dhidi ya kiongozi wa chama chetu kwa matamshi aliyoyatoa ya kisiasa ambayo sio ya kijinai, lakini kwa sababu wanamuogopa politically wamemshtaki.
Lakini
Ni kesi ya kisiasa ambayo amepata akiwa kiongozi wa chama chetu, hajapata akiwa anazungumzia shambani kwake mahindi ya nyumbani kwake, amepata akiwa anazungumza kuhusu hoja za msimamo wa chama chetu wa no reforms no election.
Mheshimiwa Heche, umekuwa ukizungumza kwamba kama ulivyosema tu hapo, umerejelea kwamba ni kesi ya kisiasa na yalikuwa ni maneno ya kisiasa.
Yes.
Unatofautishaje sasa kwa kuna mtu anataka kuelewa kwa nini unasema yalikuwa ni maneno ya kisiasa tu na si vinginevyo?
Yes. Ni maneno ya kisiasa kwa sababu kwanza kwa mujibu wa katiba yetu, ukianzia ibara ya 8 na ibara ya 18 ambayo inatoa freedom of speech, tuna haki sisi bila kuwa governed kujieleza, na vyama vya kisiasa kwa sheria ya mwaka 92 tumepewa mamlaka ya kujieleza na kueleza hisia zetu. Msimamo wa kwamba uchaguzi wa nchi hii unaibiwa, unaporwa, unaharibiwa yako evident. Lissu amekuwa mgombea ubunge, anazungumza hilo. Mimi nimekuwa mgombea ubunge na nimekuwa mbunge. Tumekwenda kwenye uchaguzi mwaka 2015, hata tukianza huko nyuma, lakini nianzie 2015. Tumekuwa na wabunge 78. Mwaka 2020 tumekuwa na mbunge mmoja aliyetangazwa. Unaamini kwamba kuna chama kinaweza kama Chadema kikatoka kwenye wabunge 78 mpaka mbunge mmoja? Tumekwenda tukiwa na madiwani zaidi ya 2000 na mamia. Hivi tunavyozungumza hatuna diwani hata mmoja nchi nzima. Na hiyo ni 2024. Tumekwenda, mimi nataka nikupe mfano. Kwa mfano, jimbo la Tarime ambalo mimi nilikuwa mbunge, tulikuwa tunaongoza halmashauri, tuna kata 26, tulikuwa na madiwani 16, CCM wana 10 tu. Kwa sisi tuliongoza halmashauri na wabunge, na mbunge nilikuwa mimi, na tulikuwa tunaongoza, tuna vitongoji 500, tulikuwa tuna vitongoji 360, CCM walikuwa na 140. Tulikuwa na vijiji 88 ambavyo viko Tarime, tulikuwa tunaongoza vijiji 66, CCM walikuwa na 22. Kufikia mwaka 2020 tumepoteza vijiji vyote, hatuna hata kimoja. Tumepoteza vitongoji vyote 360, hatuna hata kimoja. Tumepoteza madiwani wote, hakuna hata mmoja. Tumepoteza mbunge, hakuna hata mmoja. Kwa sababu ambazo tunaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Mwaka 2019 hawa watu walikuwa wanajua kusoma na kuandika na kujaza fomu. Ilipofika 2024 wamekuwa wajinga kabisa, hawajui kusoma na kuandika, hawajui kujaza fomu. Mimi ambaye nimekuwa mbunge nimeshindwa kujaza fomu suddenly, siwezi kuweka mawakala ambao nilikuwa nao 2015. Unaamini hicho kitu? Unakupa mfano mmoja tu wa jimbo moja tu. Kwa haya mambo ndiyo yaliyopelekea tukaenda kwenye kitu ambacho kinaitwa maridhiano. Na msisahau, attempt ya kukidhoofisha hiki chama haijaanza hiki kipindi Lissu akiwepo. Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa chama chetu alikamatwa na kuwekwa gerezani kwa miezi 8 kwa kesi ya uongo ya ugaidi. Baadaye akaachiwa. Mimi nilikuwa sehemu ya watu tulioenda kwenye kitu kinachoitwa maridhiano. Tukazungumza mambo yote haya ikiwemo Kudhulumiwa uchaguzi, watu wetu kupigwa wakati wa uchaguzi, kuuawa, kutekwa na mambo mengine yote. Na tukaahidiwa, mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwepo. Samia akatuambia chini ya uongozi wangu haya hayatajitokeza. Nini kilichotokea 2024?
Okay.
Wagombea wetu wote nchi nzima waliambiwa hawajui kusoma na kuandika. Na actually wachache waliopenya, wengine waliuawa. Mgombea wa kitongoji aliuawa hapo Manyoni na mpaka leo haijawahi kuchunguzwa. Mke wake anasema alikuja askari magereza akampiga risasi nyumbani kwetu. Sasa mtu anayesema Lissu matamko aliyotoa sio ya kisiasa ni ya nini? Kusema tunataka hii hali irekebishwe, twende kwenye uchaguzi ambao ni free and fair. Refa sio wa Yanga wala wa Simba, mechi ipigwe dakika 90, Watanzania waamue. What is the problem with that?
Katika hoja za viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wao wanasema kwamba CHADEMA kimepoteza mvuto, ndio maana hata kwenye chaguzi zilizofanyika kama ulivyozirejelea hamkuweza kushinda.
Yes.
Hilo unalitazama vipi?
Hiyo Watanzania wanaweza kukujibu. Hata wewe mwenyewe unajua kwamba hilo sio kweli. Wewe mwenyewe unajua, na wao wanaosema hivyo hawaamini hayo wanayosema. Hawana, yani actually hakuna chama chochote kwenye nchi kinaweza kushindana na sisi kwenye mazingira ambayo ni free and fair.
Kwa nini unaamini hivyo?
Sisi kwa sababu Watanzania wanatunga mkono. Ni evident. Nenda hapo nje, itisha mkutano wa hadhara, weka hapo makamu mwenyekiti wa CCM, mweke hata Kariakoo, alafu sema Heche yuko Mwenge, alafu upime nani atapata watu.
Sawa sawa Heche.
Tulikuwa tunajadili hapa pia kuhusiana na kesi.
Naomba hapo kidogo Heche atuambie, hivi unamaanisha Watanzania wanawakubali ama wanachadema wanawakubali? Kwa nini unajumuisha Watanzania wote?
Watanzania mkutano wetu hawaji wanachadema tu. Lakini cha pili, unajua zamani ilikuwa ukitaka kufanya research unaendesha white paper, unapeleka karatasi kuhoji mtu mmoja mmoja. Sasa hivi you don't need that. Zama hizi za kidigitali, nenda tu kwenye mtandao utapata maoni ya Watanzania
Sawa sawa.
ambao wako everywhere, anzia Facebook, nenda TikTok, nenda Twitter, nenda Instagram, unless useme wale sio Watanzania.
Sawa, moja kati ya swali ambalo alikuwa amekuuliza Arnold hapo ni kuhusiana na mwenyekiti Lissu kuwa ndani na matamshi aliyokuwa ameyatoa. Moja kati ya matamshi mlikuwa mkiyatoa ni kwamba mtazuia uchaguzi wa mwaka 2025.
Yes.
Mlifanikiwa kuuzuia?
Watanzania hawakufanya kwanza, uchaguzi haukuwepo. Kwa hata kufika kwenye kuzuia haukuwepo, haukufanyika uchaguzi.
Kwa mlizuia uchaguzi.
Uchaguzi haukuwepo.
Kwa hiyo kutokuwepo maana yake mlizuia uchaguzi.
Wewe uliona uchaguzi? Sio sisi tulizuia, haukuwepo wenyewe, Watanzania hawakubaliani nayo. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja, Rama.
Lakini Watanzania walipiga kura, walipiga kura.
Ngoja, wapi bana? Wapi walipiga kura bana? Wapi? Wapi walipiga kura? Ukienda huko utaingia kwenye kina ambacho hutatoka, kwa sababu nitakutolea hapa evidence ambazo hutaweza kujibu. Na najua una act under handbrake na kuhurumia kwa hilo. Iko hivi, hakukuwa na uchaguzi. Sio sisi tunaosema. AU imesema hivyo, credible institution ya Afrika. Huwezi kuikubali AU, unapingana na AU. Walikuwa hapa kama waangalizi. SADC wamesema hivyo, sio? Thabo Mbeki Foundation wamesema hivyo, Umoja wa Ulaya wamesema hivyo, UN wamesema hivyo. There was a massacre, kulikuwa na mauaji, kulikuwa na uchaguzi.
Moja kati ya kauli imetajwa kwenye ripoti ya Jaji Chande kwamba ilikuwa ni kishawishi cha watu kuingia kwenye vurugu za Oktoba mwaka 2025 ni kauli ya no reform no election. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba Watanzania hao unaosema wanaowakubali ambao ni wafuasi wenu na wanachama wenu walishiriki kwa kiwango kikubwa kuleta vurugu zilizotokea Oktoba.
Hakukuwa na vurugu, kulikuwa na mauaji yaliyokuwa orchestrated na dola. Kuna kauli za huko nyuma, majeshi jiandaeni, hakutakuwa na nyinyi wala nyunyunyi. Majeshi yanajiandaa kufanya nini wakati wa uchaguzi? Uchaguzi ni wa raia. Ni raia wanaenda kudemonstrate haki yao ya kuamua nani awe kiongozi wao kwa mujibu wa katiba ibara ya 8. Unaposema wanajeshi jiandaeni, hakutakuwa na nywinywi, mimi ndo amiri jeshi mkuu, una maana gani? That's number one. Lakini cha pili, tume ya Jaji Chande ni tume ambayo iko biased. Sisi tumesema kwamba we don't trust tume ya Jaji Chande kwa sababu moja, imeteuliwa na mtu au na watu ambao ni watuhumiwa wa mambo yaliyotokea ya kuumiza watu, ya kuagiza watu waumizwe. Kwa hiyo haiwezi kuwa credible. Cha pili, ripoti ya tume ya Jaji Chande haipo popote, wewe unayo? Kwa hiyo hatujui hizo findings zao ziko based kwenye nini.
Sawa. Lakini kuna eneo unanitoa kidogo Heche.
Kwa hiyo tunazungumza.
Mimi ninachomaanisha ni kwamba watu wote tulishuhudia vurugu zilizotokea Oktoba.
Yes. Yes. Mimi nilikuwa kwanza mahabusu ujue, nilikamatwa siku 21 kabla ya siku ya uchaguzi.
Sawa.
Yes.
Lakini kwa hiyo ninachokisema ni kwamba vurugu zilizotokea, moja kati ya kauli ilikuwa ikitumika na wale ambao walijiita waandamanaji ni no reform no election, na nyuma yake kulikuwa kuna kauli za uchaguzi hautafanyika.
Una research na hiyo una drive kutoka kwenye nini?
Mimi narejea ripoti ya.
Ripoti ya nani? Umeiona wapi ripoti?
Kwa hiyo wewe kutokuiamini ripoti ya Jaji Chande
Mimi sijai kuona ripoti ya Jaji Chande. Wewe umeiona ripoti? No, haipo. Ripoti ya Jaji Chande haijatolewa.
wakati anatoa muhtasari wa ripoti ambayo amemkabidhi Mheshimiwa Rais.
You cannot base on muhtasari. Sikiliza Bwana Lambert. Iko hivi, ripoti ndiyo itaeleza kwamba mimi nimehoji fulani na fulani, wameniambia hivi, ili tujue huyu aliyemwambia ni nani na ana affiliation gani, kama ameambiwa na wana CCM. Kwa hiyo muhtasari wa speech hauwezi kueleza details hizo. Ndio maana tunajiuliza kama hata hiyo ripoti basi ni sisi tunaipinga.
Kwa hiyo
Lakini kwa nini hiyo ripoti iwe tena igeuke kuwa mali ya mtu? Anasema mimi hii ripoti ni ya kwangu, haitatoka, wakati imetumia rasilimali za nchi yetu. Itoke, Watanzania wasome, wawe na haki ya criticize.
Sawa, Heche, nadhani si mara ya kwanza kwa ripoti kupelekwa kwa rais na anabaki nayo kuipitia na mambo kama hayo.
Niambie nyingine.
Lakini
Niambie nyingine. Unajua usi unachukua maneno, mimi nitakwambia ripoti ya Jaji Kisanga, ripoti ya Warioba na ripoti zote, hata ripoti ya Chande ya nyuma hapa inaitwa haki jinai.
haki jinai.
Zote ziko barabarani.
Sawa.
Ripoti ambayo tu imesemekana ni ya mtu ni ripoti ya hiki kinachoitwa vurugu.
Kwa hiyo maana yake unataka kutuambia nyinyi CHADEMA kwa lugha nyingine mmefanikiwa kutokufanyika kwa uchaguzi wenyewe kama unavyosema.
Watanzania ambao wanataka uchaguzi huru na haki hawataki uongo, hawataki maigizo, wamekataa na hawakushiriki huo uchafu.
Kwa maana yake hutambui wabunge waliopo bungeni, hutambui viongozi wakuu wa nchi hii waliotokana na uchaguzi.
Hakuna anayewatambua na watambua. Huo ni msimamo wa chama chetu, tumeshasema hatuwatambui, hawajachaguliwa.
Lakini kwa nini wakati mwingine kinachozungumzwa bungeni au kauli za rais mnazirejea na kuzikosoa kwa watu ambao hamwatambui?
Iko hivi. Afrika Kusini kulikuwa na serikali ya minority ya makaburu ambao walisema Waafrika weusi sio binadamu, hawakuwa wanawatambua, lakini athari ya ile serikali ilikuwa inawaumiza watu weusi. Kwa hiyo walikuwa na comment mara kwa mara kwenye maamuzi yao wanayochukua. Hata serikali ambazo zimefanya coup d'etat, zimefanya mapinduzi ya kijeshi, unanielewa mzee, huwa watu wanazizungumzia. Kwa hiyo hatuwezi kunyamaza kwa sababu wamefanya hayo walioyafanya, wanamiliki silaha za nchi yetu, wanamiliki wanakaa wanafanya maamuzi ambayo yanatuathiri. Tuko humu ndani, lazima tutaya question, lazima tutaya question.
Heche, kwenye kutokunyamaza kwenu, Lambert hapa alirejelea kesi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Taifa ya uhaini.
Yes.
Mojawapo ya njia ambayo mmekuwa mkiitumia ni kushinikiza, mbali na kufanya mikutano kama mnavyofanya kwa sasa, lakini mmekuwa mkishinikiza kwa kutaka mataifa, lakini pia taasisi na jumuiya za kimataifa kuingilia kati.
Yes.
Wapo wanaoitafsiri hali hii kama mara zote mnachochea vurugu ndani ya nchi kwa kutaka mashinikizo kutoka nje.
Nataka nieleze kitu kimoja. Sisi ni nchi ambayo hatuishi in isolation. Tunaishi kwenye global order. Kuna makubaliano ambayo dunia imeingia tangu miaka ya zamani ili kuzuia, na ni kwa sababu za kihistoria huko nyuma, uharibifu ambao umewahi kufanyika baada ya vita kuu ya pili ya dunia na mambo mengine. Kwa hiyo dunia ikaamua moja, kulinda haki za binadamu; Mbili, kuleta haki kwa kila mtu. Tatu, watu wasionewe. Na vile vile ujue kwamba binadamu ni kiumbe ambaye yuko greedy. Usipomwekea sheria, St. Augustine anasema free will inaweza kusababisha mtu akafanya kitu ambacho ni kibaya kwako, akaona una mke mzuri kwa sababu kuna free will, akakunyang'anya kwa sababu ana mabavu. Ndio maana tuliweka sheria, ndio chanzo cha sheria. Sheria ipo kuweka order. Kwa hiyo kama watu wanakiuka makubaliano, moja ya kidunia, mbili ya kindani ya kitaifa ambayo tulichukulia, tumekubaliana, sisi tutalia kuanzia ndani mpaka kimataifa. Mathalan, kuna sehemu sheria zetu zinaruhusiwa watu kutekwa kwenye nchi. Nakuuliza,
Nakusikiliza Heche.
hairuhusiwi. Kama mimi nakosa nikamatwe, polisi aje aseme bana, mimi Heche, mimi naitwa Bwana Rambert, ni afisa wa polisi kituo fulani, unakosa hili na kukamata na kupeleka polisi. Yuko wapi Humphrey Polepole? A vetted officer wa serikali. Amekuwa barozi, amekuwa mbunge, amekuwa katibu mwenezi wa CCM, amekuwa DC. Hatumtetei Humphrey Polepole kwa sababu ni mwenzetu mwana Chadema. Tunamtetea kama Mtanzania kwa sababu tunajua I am my brother's keeper. Nisipopiga kelele kesho ni mimi, kesho ni wewe, kesho kutwa ni yule. Unaweza kujiona kwamba uko salama. Humphrey Polepole, I can tell you, kipindi cha Magufuli akiwa katibu mwenezi, ungemwambia miaka 3 atatekwa chini ya utawala wa chama chao, asingeamini. Kwa ndio maana tunataka tuwe rasi ya mambo. Yuko wapi Mdude Nyagali? Yuko wapi wakina Kipanya, wakina Deusdedith Soka? Tuna sheria ambayo inataka wajibu namba 1 wa serikali ni kulinda uhai wa raia. Raia wanapotea, hakuna majibu.
Lakini Heche ni kama unazungumza ukiwa una ushahidi kwamba watu wametekwa, mmoja wapo akiwa Polepole.
Alafu yes, wametekwa. Wako wapi? Familia yake imesema wametekwa na tuhuma ziko wazi. Juzi labda hamuangalii, huyu anayeitwa waziri mkuu alikuwa sehemu, mama mmoja anasema polisi wamekuja kukamata mtoto wangu wakiwa na nguo za kipolisi, wamesema ni polisi, mpaka leo sijamuona.
Sawa.
Ametekwa. Amesema hivyo mbele ya huyo waziri mkuu wa CCM.
Sawa.
Sasa baadaye anawarudisha kwamba nendeni polisi mkafanya nini? Mkamsikilize.